Kuna mambo yanazunguka mtaani na ni vizuri kama mtendaji wa chama nikayaweka sawa ili kupata uelewa pamoja. Ibua na kuchakata ajenda yao ya kwamba bila mabadiliko ya sheria za kimaana hakuna uchaguzi. Kwa hiyo maswali hayo sisi kimsingi hayatuhusu, lakini kwa sababu unalazimishwa kujibu na tumekaa na viongozi tukaona lazima tutoe ufafanuzi. Kabla ya ufafanuzi, kuna utangulizi ufuatao. Kwanza, yanaulizwa maswali ya namna ya muungano wa vyama vya siasa dhidi ya kuikabili CCM. Lakini la pili ni nini maoni yenu kama chama cha kisiasa dhidi ya msimamo wa chama cha kisiasa cha Chadema? Kwa haya mawili tumekaa na kuyazungumza kwa ufasaha mkubwa. Cha kwanza, katika mashirikiano lazima Watanzania wafahamu NLD ni mhanga wa mashirikiano. Mwaka 2020, 2015 chama chetu kimeingia katika mashirikiano na vyama vya CUF, Chadema, NCCR Mageuzi na CUF. Vyama hivi vimeingia mashirikiano yaliyopachikwa jina la Ukawa. Lakini cha kusikitisha, katika mashirikiano haya chama chetu kimedhulumiwa vya kutosha. Maeneo ambayo tumesimamisha wagombea katika muktadha wa makubaliano ya Ukawa, vyama hivi ambavyo vinahitaji muunganiko wa vyama vya siasa kuikabili CCM walikuja kuweka wagombea na wagombea wetu wakadhulumiwa kukosa kura kwa ajili ya mwingiliano huo ya wagombea waliojiita Ukawa. Kwa hiyo mtu anapokuja na hoja saizi, anapotuambia tushirikiane katika muunganiko wa kuikabili CCM katika uchaguzi mkuu, tunaona ni adui namba moja, kwa sababu hatukunufaika na muunganiko wowote wa vyama vya siasa dhidi ya kuikabili CCM. Na lazima Watanzania waelewe kwamba hizi siasa, kila chama kina maslahi kinachotarajia. Maslahi ya kwanza kabisa ni kupata dola itakayosababisha uongozi wa Tanzania kupitia sera zako za chama. Maslahi ya pili, kuna maslahi yanayopatikana kutokana na idadi ya kura unazopigiwa wakati wa uchaguzi. Mfano, ukifikisha kura 5% ya kura za wabunge, unapata wabunge viti maalum kuanzia 0 hadi 10. Ukipata kura 5% za mgombea wa urais, unapata ruzuku kuanzia 0% hadi milioni 100. Sasa unaposalimisha chama chako kwenda kwa mwenzako asimame katika nafasi ya urais ambayo kisheria ndiyo anayetambuliwa kubeba haki zote hizo, maana yake nyie wengine mnakuwa hamna maslahi yoyote katika utaratibu huo. Inafi, kwa sababu hata sheria yenyewe inanyima haki ya hivyo vyama vinavyoshirikiana kuukabili huo uchaguzi, kwamba baada ya uchaguzi mkuu hicho chama kilichoshiriki, kama mmekosa hiyo nafasi ya urais ili mgawane nafasi, maana yake umepoteza jumla. Ni mkichaa gani au mwehu gani atakayekubali kusalimisha haki zote hizo za chama chake kwa chama kingine cha siasa? Kwa hiyo mimi nafikiri Watanzania ni waelewa na viongozi wa vyama ni waelewa. Cha kwanza ilikuwa tufanye mabadiliko ya sheria kwamba vyama kama vinaungana, zile haki za kimsingi ambazo nimezitaja zitagawanywa vipi wakati chama kimekosa katika uchaguzi uliopita. Hapo sasa ukija na hoja ya muungano kuikabili CCM, NLD itakuwa ya kwanza. Sasa tunatoa majibu leo kama watendaji kwamba sisi NLD ni wahanga wa mashirikiano katika Ukawa wa mwaka 2015. Na mimi nitoe changamoto kwa viongozi wa Chadema. Sisi tumeshiriki zile kura walizopata, tumeshiriki asilimia walizopata za kupata wabunge viti maalum, lakini tumeshiriki kura walizopata kwa ajili ya kura za rais mpaka wanapata ruzuku zaidi ya milioni 200. NLD tumepata shilingi ngapi? Hayo ni maslahi, tuyazungumze wazi. Mtu asije akatoka hapa asema NLD wanazungumzia hela, ndiyo, mbona wao wanapata na hawaziachi? Kwa hiyo sisi kama NLD ni waathirika wa mashirikiano. Kwa hiyo msije mkasema NLD hatuhitaji mashirikiano. Hapana.
Lakini waathirika wa mashirikiano na vyama vya kisiasa. Kwa hiyo ili muunganiko uwe mzuri katika vyama vya siasa kuikabili CCM, lazima sheria za msingi zinazozungumzia haki za vyama baada ya uchaguzi zikae sawa. Kuhusu hili la pili, na yenyewe nimeulizwa sana, no reform no election. Hiyo ndugu zangu ni ajenda ya Chadema, wala sio ajenda ya Watanzania, na ndio maana wanatumia nguvu kubwa kuilaunch kwamba tunakwenda nje, tunakwenda kwa Watanzania, tunakwenda kwa viongozi wa dini, kwa sababu ni ajenda yao mpya ambao wameilaunch kwamba bila marekebisho ya sheria hawaendi, hakuna uchaguzi, sio washiriki uchaguzi, hakuna nini, hakuna uchaguzi. Tunajiuliza maswali kama taasisi ya kisiasa, watatumia mtutu wa bunduki kuzuia uchaguzi? Watatumia fujo gani kuzuia uchaguzi? Haya majibu yanatakiwa yajibiwe, kwa sababu wameweka mioyo ya Tanzania juu juu. Unaposema hakuna uchaguzi, na wewe ili upate madaraka lazima utumie njia ya uchaguzi, maana yake unatupa mashaka kwamba una njia mbadala ya kutaka kuleta mageuzi mengine dhidi ya haya ya kisiasa ambayo tunakwenda nayo. Lazima wakajibu hoja hizi. Mna njia gani nyingine kama uchaguzi utafanyika? Kwa sababu vyama viko 19, kikiwemo cha kwetu cha NLD ambacho kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria, na dhumuni letu la kwanza la chama ni kushika hatamu za dola kwa njia halali za demokrasia. Sisi hatuwazi kwenda msituni, hatuwazi kufanya fujo katika siasa. Tunawaza kwenda kuwafahamisha Watanzania sera zetu waweze kuzielewa, ili tupate uongozi utakaosababisha kuongoza dola. Sisi hatuna njia nyingine ya mkato.
Uchochezi, wanahubiri ugomvi, wanahubiri mambo mengine yasiyofaa katika nchi yetu. Kwa hiyo tunawaomba waachane na vyama hivyo, waje katika chama cha NLD, chama ambacho kiko makini, chama ambacho kina sera nzuri kabisa, chama ambacho kinapigania utulivu, amani, mshikamano na umoja wa nchi yetu. Kwa hiyo tunawaomba wananchi wote wapenda amani waje zao katika chama cha NLD wakiunge mkono. Nimpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Daktari, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa kuteuliwa kuwa mgombea wa nafasi ya juu ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namtakia kila la heri katika nafasi yake hiyo, na namwambia tutakutana ulingoni wakati ukiwadia. Pia namuunga mkono